Uhalisia ulivyo, wachezaji wetu sisi huwa tunapenda kuwavimbisha vichwa. Nitakupeni mfano hapa. Mimi nilimuona George Mpole, nimewahi kumuona Waziri Junior Shentembo. Wako wapi leo? George Mpole alimaliza top scorer. Then nini kilifuata? Watu kama kina Notion walimwaminisha amesha prove. Akajitosa akaingia Kongo.
Tena yule ndo alinitukanisha sana.
Alipoingia kule aliona joto la jiwe lililopo. Hakushine tena. Tumemwona Waziri Junior Shentembo. KMC msimu wa 2023-24 alikuwa amewaka. 24-25.
Chali.
Tena huyo
So lazima tukubali kwamba wachezaji wetu tusiwapime na kuwaaminisha wame prove eti mimi msimu mmoja tu haunitoshi kuniambia mchezaji ameprove kwenye ligi yetu, kwa sababu najua quality ya ligi yetu. Yaani wewe haiwezekani Aziz Ki alokuwa MVP ka struggle kuingia kwenye kikosi cha Wydad Casablanca. Leo hii ukaniaminishe kwamba Selemani Mwalimu alikuwa tayari kuingia kikosi cha kwanza cha Wydad. Hapana. Lakini leo Aziz Ki akirudi Yanga anaanza. Lakini kule haiwezekani, sio rahisi hivyo. Tumeona wote hapa kwenye Club World Cup walikuwa wanapata dakika chache. Lakini ukija kwenye uhalisia, akirudi hapa Tanzania hakuna timu ambayo Aziz Ki atakaa benchi. Leo hii Selemani Mwalimu mimi kwangu kukaa benchi Wydad simlaumu yeye. Mimi nachokiamini standard za Wydad ni kubwa, ila akija Simba kama anapata dakika chache, maana yake Wydad ni kugumu zaidi. Ndio maana alikuwa muda wenyewe tunaofikiria Simba ataupata, Wydad kupata ni ngumu.
Na ndio uhalisia huo.
Kama MVP wa Tanzania kaondoka Aziz Ki kaenda kule, alikuwa anapata dakika chache. Huyu Selemani Mwalimu inakuwaje? Na Aziz Ki sasa, haya atuambie Nation, Aziz Ki na Selemani nani alisha prove kwenye ligi? Maana mtu kwa MVP na kule alikuwa atoboi kikosi cha kwanza. Haya, huyu Selemani Mwalimu alocheza mechi 11 za ligi ndio ukaseme ni mchezaji ambaye Wydad walimchukua kwa sababu aliamini.
Ah, no, mimi sijasema hivyo.
Kwa mimi ndio maana nasema
Kwenye ligi tayari ana experience kwenye ligi ya
mimi ninachokidinai
experience gani Nation?
Bongo hiyo hiyo ya mechi
hapa. Mimi ninachokikataa kwako kuniambia Selemani alisha prove ligi ya Bongo. Mimi ninachoamini Selemani Mwalimu ni miongoni mwa vijana wenye viwango bora sana Simba wamewasajili hichi kipindi, lakini bado ana kazi ya kufanya, haja prove hata nusu kwenye ligi ya Tanzania. Selemani Mwalimu shehe, nimekupa mfano wa Waziri Junior hapa. Yule aliwahi kuwa ndio kinara kwa wachezaji wazao wafungaji, lakini msimu uliofuata uliomalizika ndio namwambia Yanga unajua shehe kumsajili yule Waziri Junior, alafu
Tena sio mara moja. Waziri Junior.